Kuzaliwa kwake kulioacha wengi vinywa wazi. Mtoto huyu kwa jina Francis Nang'ayo alizaliwa akiwa na uzani ambao haukuwa wa kawaida na kuwapa wengi ya kustaajabika.
My career, for 4 years I've been working in the obstetrician and gynecology field now. It's my first time I have experienced that kind of case and that big baby.
Miaka miwili sasa imepita na Nang'ayo ameshaanza kwenda shule hii ya St John's na kujumuika na watoto wenzake katika darasa la chekechea. Ila uzani wake ukidhihirika wakati wa kucheza. Licha ya kimo chake kifupi, Nang'ayo ana uzani wa kilo 20.
Mtoto mwenyewe pia hana appetite ile unaweza sema ati anakula ndio inamletea hiyo mizani. Nikidhani ni labda mifupa zake tu.
Sababu ya yeye kuletwa mapema shule ikiwa ni kumpa fursa ya kucheza, huku walimu wakimfanyisha mazoezi kwa wingi kama njia moja ya kumweka katika hali nzuri ya afya, ikiarifiwa kuwa licha uzani wake ni buheri wa afya.
Kila kitu anafanya tu kama kawaida, kama ni kucheza, kama ni kufanya nini, kila kitu ni sawa tu. So hainipei wasiwasi.
Ni mtoto mchangamfu na hutangamana vema na watoto wenzake katika darasa la chekechea, mwalimu wake akimtaja kama mtoto mcheshi.
Na amependa wenzake, akona furaha na wenzake wanapenda kucheza na yeye kila wakati.
Uso, masikio, tumbo.
Kama njia moja ya kutudhihirishia kuwa ni mzima kama kigogo na uzito wake haumkoseshi usingizi, ananyanyua kifaa hiki cha mpiga picha wetu, kifaa chenye uzito wa kilo 7. Nasteha Mohamed, Citizen Nipashe.